Mpendwa mtazamaji wa The Researcher TV, katika kipindi chetu kilichopita na somo lililopita na tafakari iliyopita, tulipata swali moja ambapo mtazamaji mmoja aliuliza ya kwamba mbona kwenye Mwanzo 5:21 hadi 22 inaonyesha vipindi viwili vya maisha ya Henoko, yaani kwamba ameishi miaka 65, amempata Methusela, alafu ndipo anaishi miaka 300 akitembea pamoja na Mungu. Sasa nimependa tulijibu hili swali katika Mwanzo 5:21 na 22, anasema Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Kwa hiyo Henoko anaishi miaka 65, alafu ndipo anampata Methusela kama mwanaye wa kwanza. Alafu 22 anasema Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Fungu la 23 linasema siku zote za Henoko ni miaka 365. Kwa hiyo mtazamaji naona akauliza ya kwamba mbona ana miaka 65 alafu ana miaka ndipo anakuwa na miaka 300 ya kutembea pamoja na Mungu? Hii ni kwa sababu Henoko mara ya kwanza alitembea na Mungu kwa hali ya ukawaida. Tunasema kwamba uzoefu wake pamoja na Mungu ulikuwa tu ule hali ya kawaida, sio ule wa kina sana. Lakini mara tu alipompata Methusela, akaona mtoto Methusela alivyokuwa anamtegemea yeye kama baba, akajua kumbe na yeye ndivyo anavyotakiwa kuwa kwa Mungu wake wa mbinguni. Na kwa sababu hiyo ule mvuto wake na kumtegemea Mungu kwa kina zaidi na kutenga muda wa kuwa na maombi na kumtafakari Mungu ukawa mwingi zaidi. Kwa hiyo kilichosababisha hii tofauti uwepo kati ya 65 na ile 300 ni kwamba hapa alipompata Methusela aliona mtoto anavyomtegemea mzazi, na yeye akaona kumbe ndivyo anavyotakiwa kuwa kwa Mungu na baba yake wa mbinguni. Sasa hiyo hali ikasababisha uhusiano wake kuwa wa kina sana, akatembea pamoja na Mungu na Mungu akamuongoza siku kwa siku miaka yote 300, akafanana katika tabia na Mungu wake na baba yake wa mbinguni, lakini hatimaye Mungu alimtwaa kwenda mbinguni. Na hii ni ahadi kwa kila mmoja anayeamua kutembea pamoja na Mungu. Ahadi hii inapatikana kwenye kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 25. Anasema hivi: makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Unaona hii sehemu ya pili, na kadri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba kwa kadri tunavyoendelea kukaa pamoja na Mungu siku kwa siku katika maisha yote, ahadi hii itatimia ya kwamba kwa kadri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Maanake mahusiano ya wewe na Mungu yatazidi kukua kwa kadri unavyokaa pamoja na Baba yako wa mbinguni. Mungu akubariki. Naamini ya kwamba umepata majibu, lakini pia imetutia moyo na sisi wote kutembea katika uzoefu wa kumtegemea Mungu kwa kina zaidi, ili tumfanane naye katika tabia, tukiwa waaminifu, tukimpendeza yeye, tukishinda kila aina ya dhambi na hatimaye tukiandaliwa kwa ajili ya umilele. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yohana 10 mstari wa 10. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe kwa baraka zaidi na kadri tutakavyokuwa tukimtafakari Mungu wa mbinguni. Mungu akubariki sana.